Habari za muda na wakati huu mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Rehema Kavishe langu jina, nipo hapa basi kuweza kukuletea zile ambazo zimeweza kujiri hasa katika dawati la kispoti ambapo nikiendelea kusalia katika klabu ya Msimbazi, basi tunajua kunako usajili basi tayari tetesi zimeshakuwa nyingi sana, lakini hizi za kwetu huaga zinakuwa ni za moto kwelikweli na zenye uhakika, ambapo tunakuletea tetesi baadaye inakuja kuwa ni story kamili ambayo ni ya uhakika na ukweli. Na tetesi ambazo tunazo hapa, tunajua kabisa ndani ya klabu ya Simba kuna wachezaji mikataba yao tayari imekwisha kukatika, kuna wachezaji ambao wanaingia na wachezaji ambao wanatoka, lakini wachezaji ambao wataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club, ambapo nipo na story ya the number one goalkeeper in Tanzania, namzungumzia Aishi Salum Manula. Huyu mwenyewe anapenda kujiita Tanzania One. Huyu ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia klabu ya Simba Sports Club. Na nipo na story hapa ambapo tumeweza kuzungumza na watu wa Simba lakini pia wakala wa Aishi Manula kuhusu mkataba mpya wa golikipa huyo, ambapo Simba wameshampa ofa yao, ila pia kuna ofa mbili kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, na kilichopo sasa ni kuzipima ofa kisha atachagua wapi aweze kusaini. Taarifa zilizopo ni kuwa uwezekano mkubwa akasalia mitaa ya Uhuru na Msimbazi, ila mpaka sasa bado hajasaini popote. Hiyo basi imeweza kuthibitishwa. Kwa hivyo Aishi Manula sasa hivi bado hajaamua kuchagua aende wapi ama abaki wapi. Huku Simba wakiendelea kuhitaji huduma yake, lakini pia zimekuja ofa nzito nono mbili kutokea nchini Afrika ya Kusini zikiweza kumhitaji mchezaji huyu Aishi Salum Manula. Tunajua uwezo wake unaweza kuonekana katika michuano ya kimataifa, lakini pia ameonekana akifanya vizuri anapokuwa na timu yake ya taifa ya Tanzania. Kwa hivyo ameweza kulitangaza jina lake na wengi wakiweza kumuhitaji basi aweze kwenda kutumikia vilabu vyao, na yeye bado hajaamua afanye nini. Tunajua yupo Simba kwa muda mrefu tangia aweze kutokea pale Azam, lakini Simba wamekuwa katika upande wa goalkeeper hawana tatizo kabisa, wala hawajawahi kubadilisha goalkeeper kwa siku hizi za usoni. Lakini kwa sasa hivi Aishi Manula tunajua yupo katika biashara, ana uwezo wa kuamua kuagana vyema na mabosi wake hao, lakini uwezekano ni mkubwa sana akasalia ndani ya Msimbazi. Msimbazi wanaonekana basi kumhitaji zaidi ya kilabu chochote kile. Tutaendelea kukuletea kile ambacho kitajiri kama Aishi Manula ataamua kusaini mkataba kwa kuongeza mkataba ndani ya Simba ama ataamua kuchagua vilabu hivyo vya Afrika ya Kusini. Endelea kutufuatilia kwa update zote za kimichezo kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.